Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ametengua nafasi ya meneja wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Vwawa na Mlowo Akiba Kibona kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake sambamba na kutoa maji kwa mgao bila sababu za msingi. Mahundi amechukua uamuzi huo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Nicodemus Mwangela, pia yeye kutembelea chanzo cha maji cha Mwantengu na kujionea chanzo hicho kikisambaza maji kwa saa 15 tu.
Vwawa Mlowo pana tatizo kubwa sana, yaani tatizo linalotikisa na yaani unafuu umekuja kupatikana baada ya RUWASA kuja.
Ndio kwa maana ya
Nimeendelea kukutafakari maelezo yako ya kule chini. Unakumbuka kule chini nilikuwa sikuelewi eh? Nikawa nakwambia kwa nini Mheshimiwa Rais alete pampu ya milioni 100 kuongeza ufanisi alafu mambo yaendelee kuwa bado magumu. Lakini pia nimeendelea kutafakari ile namna yako ya kucontrol maji yanayopotea kwa namna ya kufunga. Ule sio ubunifu mzuri. Nafikiri hayo ndio yanayokupelekea wewe kulaumiwa na wewe kuonekana hutoshi, na hata serikali kuona kwamba sasa inahitaji kuona kwamba tunabadilisha watu kwa lengo la kuongeza ufanisi. Nimejitahidi sana kukusikiliza. Kwenye theory uko vizuri sana. Tatizo kwenye utekelezaji. Sasa huenda unapata shida kujituma, kuwa mbunifu, kusikiliza. Unajua unaweza kuwa mtendaji mzuri, lakini sasa maybe uwezo wako wewe uko hivi. Sasa ungeweza sasa kuwa rahisi kupokea ushauri, huenda itakusaidia zaidi. Kwa sababu kwenye theory uko vizuri, tatizo lako ni kwenye practice. Yaani umeshindwa kuongeza tija. Kwa nini mtu aje mwaka mmoja aonekane ameweza kutatua changamoto, huko miaka mitatu changamoto haionekani? Yaani umeshindwa kuonyesha uwezo wa kuitatua.
Nashukuru mheshimiwa, kama unavyosema ni kweli na naonekana mahali labda kwamba kiutendaji inakuwa sifanikishi, lakini changamoto ninazozisema tuseme ni za ndani. Tunafanya juu chini, tunafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kile kinachowezekana tunawahudumia wananchi wetu. Tunafanya hivyo. Shida moja labda kwamba ile tafsiri ya mazingira yetu kidogo nachokiona, yani tumepishana mahali ambapo
RM anafanya mazingira sana wewe.
ni kweli mheshimiwa, lakini unakuta kwenye upande wa kifedha, yani kwa mfano kama sisi upande,
Wewe ungeweza kugenerate fedha, unajua.
ni kweli mheshimiwa,
Yaani unajua kwamba wewe umesababisha pia kupoteza mapato.
ni kweli mheshimiwa, kwa kuangalia
Kwa sababu unafahamu kwamba RM yeye anatoa huduma. Wewe unatakiwa ufanye biashara.
ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Si ndio? Lakini sasa unapoendelea tu kulia tu hela hela hela, lakini wewe hata kile ambacho umekikuta mbele umewezeshwa, unashindwa kukifanyia kazi ili kiweze kuongeza tija, ndo shida yako.
Ni kweli mheshimiwa, tunafanya
Yaani wewe umeshindwa kuwajibika kwenye nini unajua? Kuonyesha ushirikiano wa kusababisha kupunguza hii changamoto ya watu kupata maji masaa 24. Nimekuambia ulikuwa na pampu moja, uliweza kupampu maji kwa watu walipata maji kwa masaa 9. Mheshimiwa Rais wananchi wamelia, akatoa milioni 100, ukaletewa pampu. Ulitakiwa masaa 24 watu wapate maji. Alafu ile water revenue, tafuta factors ambazo utaweza kusababisha kucontrol water revenue na sio kufunga maji, sio kupunguza masaa ya kugawa maji. Kwa matumizi ya kawaida kwa maeneo haya ambayo tayari ni miji, inatakiwa watu wapate maji masaa 24. Sio, unanielewa? Haya, siku hiyo Mheshimiwa Rais alipoahidi na akaleta fedha, wananchi wanachohitaji kukiona ni kwamba faida ile milioni 100 imekujaje kusaidia kupunguza ile changamoto ya maji ya mgao? Sio, unaielewa?
kuelewa mheshimiwa,
Sasa hapo wewe ndio unapotuangusha.
nakuelewa mheshimiwa, niseme labda ni kweli kwamba tumechelewa kuweza kuikamilisha hiyo, na ni kwa sababu tu kwamba katika mitazamo tuliyoko nayo ni kwa ajili ya kupata hizo vitu ambacho umeshakieleza kwamba ilitakiwa tupate njia za rahisi zaidi, hata kuamua pengine kujiriski, kuriski ili kuweza kuondoa hii kero iweze kufutika.
Ndio, yani manager unatakiwa hivyo.
Ni kweli nakubali mheshimiwa, nakubali Kwamba muda imechukua muda kidogo, imechukua muda ambayo imeleta athari, lakini tuna nia njema kabisa kwamba tuweze kuwahudumia watu wetu kwa kiwango kinachotakiwa.
Basi sasa, unajua mahala popote pa kazi ni lazima pawe na smoothness ya communication. Yaani kwenye community, kwenye uongozi lazima pawe na mawasiliano mazuri kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Sasa wewe umefeli. Sasa hatuwezi, yani siwezi kuendelea kukuacha pale kwa sababu tayari umekuwa ni stress kwa mkuu wa mkoa, stress kwa wilaya, hivyo wananchi hawapati maji. Umeshindwa kudeliver ile wananchi waone ile milioni 100 Mheshimiwa Rais aliyoileta imeweza, yani wamesikilizwa. Imeleta tofauti gani? Kwa bwana mimi na nitakupumzisha hiyo nafasi. Tutakutafutia, utakuwepo ofisini, tutakutafutia sehemu nyingine. Sawa. Hizi changamoto ambazo umefeli kuzifanyia kazi zikawe ni lesson. Ndio maana nimekwambia toka asubuhi mimi naendelea kukusoma kwamba tatizo lako ni nini. Nafikiri ni namna ya kuweza kushirikiana somewhere utakuwa unafeli. Kwa hiyo mimi pale nitakuhamisha. Pale tutamleta MD mwingine. Alafu tutakupangia kituo kingine cha kazi. Na kule utakakoenda tutaendelea kukufanyia follow up kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya jamii unaoenda kuihudumia. Lengo ni kuona kwamba unafanya kazi kwenye mazingira ambayo lazima ulete tija. Wewe ni msomi, si ndio? Kwa sababu umeshaenda shule ya kutosha. Sasa wananchi waonyeshe utofauti katika wewe na wao. Unanielewa MD? Yani ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pale kule Tunduma nimemwagiza DM ndo atasaidia pale. Sasa hapa Vwawa RM itabidi mgawane kazi na DM wako kwa kipindi hiki cha mpito, wakati Mheshimiwa Waziri anaangalia watu gani watakaoweza kuweka ushirikiano na serikali kuanzia ya wilaya, serikali ya mkoa, ili kuweza kuleta kuambatana na hii kasi ambayo sisi tunaitaka.
Ndio mkuu. Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi sasa hivi tunataka mambo yaende kwa haraka kwa sababu hela ipo. Mheshimiwa Rais anatuletea hela. Wananchi wakileta maneno kidogo, rais analeta hela. Sasa kwa sababu rais analeta hela, lazima tumtendee haki. RM sasa utafanya kazi ya MD pale.
Ndio.
Ile changamoto iliyoko pale, sitaki kusikia tena kuna mgao eneo lile.
Ndio.
Zile pump zile mbili, hakikisha unatengeneza mazingira maji yapatikane lile eneo masaa 24. Sio masaa 15, masaa 24.
Ndio.
Pumzisha pampu masaa 6 6. We ni mtaalamu, sikufundishi.
Ndio.
Nenda katumia utaalamu wako, hakikisha eneo lote pale tunapata suluhisho. Wakati wewe unaendelea kushika pale kwa muda, Mheshimiwa Waziri ataleta mtu mwingine.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Na unamsimamia na DM wako kule, msaidie pale Tunduma.
Ndio.
Eneo yani hili Mlowo, Vwawa, Tunduma, tunataka tatizo la maji liishe.